Ati mnapendana sana sana na bibi yako. Sasa vile mmependana sana na bibi yako, ati wewe umenunua gari mkaandikwa wawili kwa logbook, sababu mko na mapenzi, na mapenzi ikifade kama hamjauza hii gari itakuwa aje? Na ujue sasa, ile siku utapanga kuuza hiyo gari na pesa zilikuwa zako ukitafuta, lazima uconsult na uelezee unataka kufanya nini na pesa. Na wacha nikwambie, nguvu ya mwanaume ni kujifichia nguvu zake za pesa. Bibi yako akijua ama your spouse akijua unakuwa na nguvu kiasi gani, wacha nikwambie kitu, wewe ni subject ya kutupwa. Na wacha nikwambie kitu, utatupwa. Tukikupatia karuni ung'ang'ane na kulipa hii gari, wewe kaa na logbook. Na wewe kama ni mama usikubali muandikwe na mzee. Wewe ndio ulistrain ukapata nini? Pesa ya hii kagari. Sasa wewe mambo ya kuniambia ati mnapendana sana, ati muandikwe joint registration of logbook. Ati mapenzi na mapenzi ikifade, sababu huwa inafade. Unajua mtu akiwa na mapenzi anajaribu kuadvaisiwa na mama yake, hata haaminiki ati anaadvaisiwa, anaonaga yeye anajua kila kitu. We wacha kiherehere, wacha nini kiherehere. Kama umenunua gari ama nyumba, msikuje kubali kuandikwa watu wawili. Kama wewe ni mama, andikwa peke yako. Kama wewe ni mzai, andikwa peke yako. Wewe si mapacha na huyu mzai, mmepatana mtu akiwa na meno zake tu. Wewe wacha kiherehere, kuja tumeshukisha bei ya kupatiana maloan ya logbook na tunapatiana, tuko na ofa ya April ni 2%, 2% tunapatiana maloan ya ofa ya